Je, wewe ni mmojawapo unahitaji viwanja kwa makazi bora na salama? Basi usioze tena. Siutilink Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wenye viwanja zaidi ya 100. Mradi wetu upo Vikindu maarufu Kidubo Village. Mradi wetu uko kilomita chache kutoka barabara kubwa Kilwa Road. Mradi wetu una huduma zote za kijamii kama vile shule, hospitali, maji, umeme, barabara zinapitika.
Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kimelalamika juu ya kukamatwa kwa wanachama na wafuasi wa Baraza la Wanawake wa CHADEMA BAWACHA, ambapo jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limethibitisha kuwashikilia likidai kupokea taarifa ya kuwako kwa viashiria vya uvunjifu wa amani. Taarifa zilizosambazwa kwenye mitandao ya kijamii tangu hiyo jana na kuthibitishwa na mjumbe wa sekretarieti ya habari na mawasiliano wa BAWACHA Devota Minja zimeeleza wanawake hao wamekamatwa wakati wakifanya mazoezi katika viwanja vya Tanganyika Packers eneo la Kawe. Hata hivyo, taarifa iliyotolewa na kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro imesema watu hao walikuwa na viashiria vya uvunjifu wa amani kwa kutengeneza hisia zenye mtazamo wa kisiasa. Nimepokea taarifa ya watu waliokamatwa walikuwa na viashiria vya uvunjifu wa amani kwa kutengeneza hisia zenye mtazamo wa kisiasa kupitia kivuli cha mazoezi, amesema Muliro. Amesema jeshi hilo linaendelea na uchunguzi kuhusiana na tukio hilo na upelelezi utakapokamilika na ikibainika kilichofanyika ni viashiria vya uvunjifu wa amani, taratibu nyingine za kisheria zitafuata ikiwemo kuwafikisha mahakamani. Hata hivyo, Devota Minja amesema wanawake hao walikamatwa wakati wakifanya mazoezi ya kukimbia na wakapelekwa kituo cha polisi Wazo. Ilikuwa asubuhi wakati wanafanya mazoezi, polisi walifika wakiwa na magari mawili na kuanza kuwakamata bila utaratibu wala taarifa yoyote. Wamepelekwa kituo cha polisi Wazo, ingawa tunaendelea kufuatilia ili kupata idadi kamili ya waliokamatwa. Lengo la mazoezi haya ni kuwahamasisha wanawake kufanya mazoezi kila Jumamosi ili kuimarisha miili yao na kujilinda na maradhi mbalimbali ikiwemo Uviko 19. Amebainisha kuwa mazoezi hayo yameanza mwezi mmoja uliopita katika mikoa mbalimbali, wakati wakiendelea na utaratibu wa kuhamasisha wanawake nchi nzima ili kujua umuhimu wa mazoezi, lakini hawajui ni nini na ama kwa nini hasa jeshi la polisi limekuwa likiingilia na kuwazuia kufanya mazoezi. Mkurugenzi wa itikadi, mawasiliano na uenezi wa mambo ya nje John Mrema anasema kinachofanywa na jeshi la polisi ni kiukwaji wa taratibu na sheria kwa kuangalia watu wanaotakiwa kufanya mazoezi. Tumeona maeneo mengine Chama cha Mapinduzi wakifanya mazoezi ya kukimbia, hatujaona polisi wakizuia. Kinachoendelea ni uonevu na ukiukwaji wa sheria, anasema Mrema kutokea huko CHADEMA. Na wanachama na wafuasi wa Baraza la Wanawake wa CHADEMA BAWACHA wenyewe walikuwa wakifanya mazoezi ya kukimbia, yani jogging, katika viwanja vya Tanganyika Packers jijini Dar es Salaam na wanashikiliwa na polisi. Ingawa Minja hakuweka wazi sababu za kukamatwa kwa wenzao, lakini taarifa zilizoenea kukamatwa kwao kutokana na kutokuwa na kibali cha kukusanyika kinachotolewa na polisi katika eneo husika. Aidha, Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA chenyewe kimetoa taarifa yake kwa umma kikieleza kwamba jeshi la polisi mkoa wa Kinondoni unaongozwa na RPC Ramadhani Kingai wamewakamata wanawake wa CHADEMA jimbo la Kawe walikuwa wanafanya mazoezi yani jogging, na wameendelea kuwashikilia katika kituo cha polisi cha Mbweni jijini Dar es Salaam pamoja na kwenda kupekuliwa majumbani mwao. Jeshi hilo la polisi linamshikilia mwandishi wa habari wa kituo cha Mgawe TV ambacho kinarusha matangazo yake mtandaoni aliyekuwa eneo la tukio akitimiza wajibu wake wa kutafuta na kutoa habari. Aidha, viongozi wa CHADEMA walipoenda kufuatilia kuhusu waliokamatwa wakiongozwa na mwenyekiti wa BAWACHA jimbo la Kawe na mwenyekiti wao wa chama jimbo la Kibamba, nao wamekamatwa na wanashikiliwa na jeshi la polisi. Idadi ya waliokamatwa haijajulikana mpaka sasa, kwani polisi hawajatoa ushirikiano na viongozi wanaofika kituoni Mbweni nao wanakamatwa na kushikiliwa. Tunalaani matendo haya ya jeshi la polisi na ambayo yanaonesha ubaguzi mkubwa dhidi ya CHADEMA, kwani hivi karibuni wanawake wa CCM mkoa wa Dar es Salaam walifanya mazoezi kama haya na hawakukamatwa wala kubugudhiwa na jeshi la polisi.
Jeshi la polisi wanaendelea na utamaduni wa kuvunja haki za binadamu kwa makusudi kwa sababu hakuna wanaowajibishwa kutokana na matendo yao hayo. Tunazitaka mamlaka zichukue hatua kutokana na matendo ya uvunjifu wa sheria unaofanywa na polisi nchini dhidi ya raia ambao hawana makosa. Kitendo cha polisi kumshikilia mwandishi wa habari ni kinyume cha sheria ya huduma ya habari na ni kutuma ujumbe kwa waandishi nchini kuwa hawako salama wanapotimiza majukumu yao kihalali na kwa mujibu wa sheria. Tunatoa mwito kwa asasi za kiraia, waandishi wa habari na taasisi zote za ndani na za kimataifa kupaza sauti zao na kukemea uovu huu unaofanywa na jeshi la polisi nchini. Ni taarifa ya CHADEMA iliyotolewa na Catherine Ruge, katibu mkuu wa Baraza la Wanawake wa CHADEMA BAWACHA.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji viwanja kwa makazi bora na salama? Basi usioze tena. Siutilink Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wenye viwanja zaidi ya 100. Mradi wetu upo Vikindu maarufu Kidubo Village. Mradi wetu uko kilomita chache kutoka barabara kubwa Kilwa Road. Mradi wetu una huduma zote za kijamii kama vile shule, hospitali, maji, umeme, barabara zinapitika masaa 24. Viwanja vyetu viko tambarare na hakuna mabonde. Bei ya viwanja vyetu ni shilingi 1,800,000 na hii utalipa kwa awamu mbili. Anza na milioni 1. Ukubwa wa viwanja vyetu ni kuanzia square mita 208. Utatupata kupitia mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram na Twitter kwa jina moja Sweetlink Tanzania. Tupigie simu 0654773967 au 0687830405. Nyote mnakaribishwa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.